Somebody prophesy over your life. Mtu ajitolee unabii, aseme sitakwama tena. Zakateria baketa etezepalakatarabanda. Jitolee unabii. Riteria bakataya. We are in that moment. We are in the Kairos moment. Akazoparakataya. Ritezoparakataya. No more stagnation. No more limitation. No more diseases. No more sickness. Eteriabasoparakata. Ebasoparakatamande. Eketosoparikataya. Esheparamanda. In the name of Jesus. Eketarakataya. Inde parakatazeparamanda. Ekatariabaya. Emazeparakataya. Prophesy over your life. Ajiweke mikono juu ya kichwa, penye mambo makubwa. Tangaza sitazuilika, tangaza sitazuilika. Ipazeparakapatae, eterakatarabazepa, emandarababozea. Declare breakthrough over your life. Tangaza kupenya, tangaza kupenya, tangaza kupenya. Ezeparakatabane, ilepazoparamane, iketarakataya. Chains are broken. Chains are broken. Every demonic chain is broken in the name of Jesus. Ipazeparabakapasa, eketarabatea, imantarabazea, ipesoparabana. In the name of Jesus. Iketarazeparamane, remantarazepa, ketarazeparamanda, eshiperia babusha, eteria babusaya, remandarabaganda, you ancient doors, ipetarababuzea. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. And Jesus spoke. Yesu akiwa katika kaburi la Lazaro, akiwa amesimama kazoparamanda ritarabazoparamanda itsoparakatabazaya. I speak the same words to you.
Oh yes.
Yesu akasema Efatha, be opened.
Yes. Yes. Yes.
Akatangazia malango ya kwamba yafunguke. And I declare the same words to you.
Oh yes.
Every ancient door over your life.
Yes.
Kila malango ya kale juu ya maisha yako, kila malango ya maeneo juu ya maisha yako ambayo imekuzuilia kusonga mbele, ambayo imekuzuilia kupona, ambayo imekuzuilia kufanikiwa, katika jina la Yesu ninaitangazia Efatha, be open in the name of Jesus.
Yes. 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 Rekababoshi.
Katika jina la Yesu. Ripase karabakanda, milango ya biashara ifunguke, milango ya ndoa ifunguke, milango ya utajiri ifunguke, milango ya utulivu ifunguke katika jina la Yesu. Ripasuka taramande. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Iketaramanda.
Thank you, Jesus.
Natamani kufanana nawe.
Natamani kufanana nawe siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu.
In Jesus' name.
Amen.
It is done in Jesus' name.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Salamia mwenzako, mwambie karibu kwa ibada. Karibu kwa ibada. Haleluya, haleluya. Aha, Trixie yako wapi? Haleluya. Karibu kwa ibada, karibu kwa ibada. Mwambie, mwambie nilikumisi hii wiki. Mwambie sikukuona. Aha. Karibu kwa ibada katika jina la Yesu. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Haleluya. Mwambie mwenzako you look good. Unafanana vizuri, unapendeza. Aha. Mwambie, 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 be courage. You are fearfully and wonderfully made. Katika jina la Yesu. Hallelujah. We can now be seated in the name of Jesus. Katika jina la Yesu, Lord, we pray that as we listen your word, let it come with understanding, let it come with wisdom over our lives, let it change our lives, oh God.
Amen.
We pray that this word, oh God, will be a life transforming in the mighty name of Jesus.
Amen. Amen.
We shall not remain the same after listening to your word, O King of glory.
Oh yes.
Our lives will change in the mighty name of Jesus. We thank you and we give you praise, O God.
Amen.
Every evil spirit, every demonic forces that has been assigned to come and disrupt the word, to come and make sure that people don't understand the word, by the power and the blood of Jesus, I rebuke you out of our lives in the name of Jesus.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. In the name of Jesus.
And I declare that our minds will be able to capture, will be able to contain, will be able to understand your word and the mystery that is in it. In Jesus' mighty name we pray.
Amen.
Hallelujah. Let's celebrate Jesus again.
Amen.
Once more, tumshangilie Bwana katika jina la Yesu.
Hallelujah.
God is good.
Amen.
God is good.
All the time.
And all the times.
God is good. I'm a testimony of that.
Hallelujah.
Amen.
Bwana ni mwema.
Amen.
Kasema kwamba na tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi.
Uh-huh. Uh-huh.
Trix yako wapi? Hallelujah. Rosie yako wapi? Hey, Rosie unaona wamesimameni nyinyi wawili. Bwana asifiwe. Trix na Rosie simameni. Bwana ni mwema. Hallelujah. Rosie, huyu msichana kila wiki tukitoka hapa anataka kuimba kama wewe. Kwa hivyo anakuangalia. Bwana asifiwe. Umekuwa role model wake. Katika jina muhagu tu mwambie karibu, mwambie ninakupatia neema ya uimbaji. Muhagu mwambie aha. Haleluya. Katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Tumezungukwa na wingu la mashahidi. Kwa hivyo tunaweza fanya mambo tukifikiria watuoni na kumbe tunaonekana. Bwana ni mwema. Matthew 23:27 to 28. Majina yangu ninaitwa Pastor Patrick Wanjohi wa Mwaneki na Muthoni, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Ninashukuru Mungu kwa sababu ya neema ya kunifanya mchungaji na pia mtendakazi katika ufalme huu. Na mimi ninaomba Mungu anisaidie nitumike katika uaminifu na katika haki. Haleluya. Karibu katika ibada ya leo. Mahali hapa panaitwa Place of God's Lifting, Milimani Eagles Christian Revival Church. Na tunashukuru Mungu kwa sababu ya hiyo. Our online members, our online viewers, we welcome you. We are happy. We appreciate you so much for your time. Thank you for believing and trusting in us to share the word of God with you. Tuwapigie wa online makofi, tuwashangilie katika jina la Yesu. Matthew 28. Ambia mwenzako wewe ni majibu ya maombi ya pasi. Haleluya. Mwambie vizuri, mwambie the other mwenye ako saidia wengine, mwambie ni majibu ya maombi ya pasi. Haleluya, na anakupenda. Matthew 23, 27 to 28. Mungu atatusaidia. Woe unto you, scribes and the Pharisees, hypocrites, for you are like unto whited sculptures, which indeed appears beautiful outwards, but are within full of dead men's bones and of all uncleanness. 28. Even so, you also outwardly appear righteous unto men, But within ye are full of hypocrisy and iniquity. Woe unto you, scribes and Pharisees, hypocrites, because you build the tombs of the prophets and garnish their sculpture with righteous. Bwana ni mwaminifu, haleluya.
Amen.
Bwana ametia neno katika moyo wangu leo, na ninaomba ya kwamba neno hili litaweza kubadilisha maisha yako. Kitu kimoja ama kazi moja ya mtu anapookoka na kazi ya Mungu ni kukutransform. Once you get saved, the biggest thing that Christ does in you and the Holy Spirit pamoja na Mungu, they start a journey of transforming you. The other time niliongea kuhusu transformation, I know you understand now what is transformation. And I said transformation is not repair. Nikasema kugeuzwa sio kufanyiwa marekebisho, lakini ni wewe kufanywa kuwa mpya. Na mtu anapookoka katika Wakorintho inasema ya kwamba behold, once one is in Christ, he has become a new creature. Ya kwamba tazama, mtu anapokuja katika Kristo, yeye anafanyika kiumbe kipya. Hafanyiki kiumbe kilichorekebishwa, hafanyiki kiumbe kilichofanyiwa mageuzi, lakini anafanyika kiumbe kipya. You are transformed. I pray that God will transform your life. Katika jina la Yesu ninaomba ya kwamba Bwana atabadilisha maisha yako na wewe utafanana pamoja na Kristo. You will be Christ-like. Katika jina la Yesu. Maana wale wanaofanana na Kristo wao ndio watakaoingia mbinguni. The only people who are allowed to enter into the kingdom of God are them that are like Christ. Ni wale tu ambao wanafanana na Yesu. Haleluya. Kwa hivyo wale wakusema kwamba Mungu anajua sisi ni wanadamu, wanadamu hawataenda. Ukisoma katika kitabu nafikiri cha Wagalatia 5:6 anasema na hawa watu inataja hawa watu matendo ya mwili ni hii. Kwa hivyo watu ambao wanakataa kuwa transformed, kwenda mbinguni itakuwa ngumu. Na ninakuombea katika jina la Yesu that you may be transformed. Amen. Bwana asifiwe. Ujumbe wa leo unakuja kama swali, is the mind of Christ? Is it the mind of Christ or is the church language? Je, vile wewe unakaa, vile unaishi, sijui kama hiyo inaeleweka. Je, ni nia ya Kristo iko ndani yako ama ni lugha ya kanisa huwa tunasikia? Sijui kama nimeeleweka. Haleluya. Bwana asifiwe. That is the message. Na unaweka question mark kubwa because I'm asking you and I'm also asking myself. Is it the mind of Christ or is the church language ambayo mimi huwa ninaonekana niko nayo? Philippians 2:5 inasema, Philippians 2:5 inasema, let this mind be in you which was also in Christ Jesus. Na kwamba na nia hii ambayo ilikuwa na Kristo na iwe ndani yenu na ijengeke ndani mwenu. Hivyo ndivyo Paulo anaambia Wafilipi ya kwamba na nia ambayo ilikuwa na Kristo, the mind that was in Christ, let it be built in you. Na muwe na nia hiyo ambayo ilikuwa na Kristo. The mind is the controller of our body. Mawazo yetu na nia yetu ndiyo inatuongoza ama inaongoza mwili huu. Bwana anisaidie na Bwana akusaidie. Sitaki kwenda hiyo direction. But the mind is what? Mawazo yako ndio in between you and your spirituality. Between your body and the spirit, there is your mind. Na mawazo yako ndio yanaweza kutransform the information that is there in your spiritual realm and cause your body to act according to what is in your spiritual life. Sijui kama ninaeleweka.
Yes.
Mawazo yako ndio receptor wa information ambayo iko katika ulimwengu wa kiroho. Your mind is the receptor of the information in your spiritual realm and it relays the information unto your outer body, unto your physical body. And that is why tukiomba we target the spiritual realm, because we know wakati spiritual realm inakuwa nzuri, your physical life becomes also good.
And when your spiritual realm is corrupted, your life is also corrupted. If there is a limitation in your spiritual realm, your also physical realm will be limited. So, Paulo anawaambia Wafilipi ya kwamba na nia hiyo iliyokuwa na Kristo na iumbike ndani yenu. The mind of Christ, let it be formed in you. Na nafikiri ndio yule mwimbaji akaimba akasema, ninatamani nifanane na Yesu. Hatutamani kufanana na Yesu, tuwe weupe kama Yesu, tuwe warefu kama Yesu, tuwe na nywele ndefu kama Yesu, but we desire to have to be like Jesus, to have the mind of Christ. Oh, Bwana asifiwe. Hatutamani, sijui wewe unapataka ufunuo gani tukisema natamani kufanana na Yesu, kwa sababu hata Yesu mwenyewe alikuwa na miaka ni kama miaka 2000 na kitu huko nyuma. But we don't have a clear picture of him. Lakini we have a clear picture ya vile alivyokuwa anafanya mambo yake na jinsi alivyo tabia zake zilivyokuwa na jinsi alivyokuwa akitembea, because it is written. Na tabia yake na vile alivyokuwa akitembea, it is informed by his mind. It was caused by his mind. Bwana asifiwe. And that is why tukisema tunatamani kufanana na Yesu, we desire that our mind be transformed to be like the mind of Christ. Oh, hallelujah. I always say it is here, it easily without a blink of an eye that I have the mind of Christ. Ya kwamba watu wengi huwa tunaamka na kusema kwa haraka na kwa uwepesi ya kwamba mimi nina nia ya Kristo, I am saved. Mimi ninatembea kama Mkristo, ninatembea kama Yesu. Na tunajiitaga haraka, si ndivyo? Na tunajijulisha haraka sana ya kwamba sisi tunafanana na Kristo, ya kwamba nia ya Kristo iko ndani yetu, na hatuna aibu, na hatuna na hata tuko tayari kupigana kupruvia watu ya kwamba tunafanana kama Yesu. But do I understand what does it mean? Je, ninaelewa kufanana ama kuwa na nia ya Kristo inamaanisha nini? Ninatamani Mungu anisaidie nishuke chini tuelewa, tuende polepole. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ninajua atanisaidia, nitashuka katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya. Oh, Bwana asifiwe.
Amen.
Je, unaelewa kuwa na nia ya Kristo ni? Do you understand? Wewe unaelewa kuwa na nia ya Kristo ni nani? Kusema mimi ninafanana na Kristo. Mimi nina ha. Sijui kama acha nilete hii concept. Kuna watu huwa tunaenda tunajua tu huyu mtu ni Mbukusu, kumanya busa omubukusu niye, kumanya omutacho namwe Mubukusu niye, kumanya hata ni omwitu niye ita. Lakini kumulanga bali oino omusungu namwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Paulo tunasaidia kujibu. Haleluya Mungu. Haleluya. Si ndio tunasema?
Ndio.
Tunajua tu mtu anaitwa Wafula Korea. Tunamjua vizuri, tunajua baba yake anaitwa Sikolia.
Anaitwa Namisi Sikolia.
Na mimi Sikolia. Si tunajua vizuri. Lakini tukiongea kwa maneno yetu watu tunaongea huyu mtu ni mzungu. Huyu, kuna mtu katika hii Kenya watu walikuwa wanamuita mzungu mweusi Charles Njonjo. Kwa nini wanamuita hivyo? Ni kwa sababu ndio yeye ni mweusi, ndio amezaliwa akiwa mweusi, lakini tabia yake na mawazo yake na njia anavyofanya vitu ni kama za mzungu. Sijui kama tunashikana.
Yes.
Hiyo ni kumaanisha ya kwamba ndio, ingawaje mwili wake ni wa hapa Webuye, mwili wake ni Mtachoni, lakini nia yake na mawazo yake imebadilishwa, imewekwa kama ya mzungu. Hivyo ndivyo ilivyo pia tunaposema ya kwamba na mimi pia nina nia ya Kristo. Je, wewe je umebadilika? Je, Mungu amekusaidia? Nia yako imeingia, imekuwa kama ya Kristo. Kusema ya kwamba nina nia kama ya Kristo, it is not a badge. Sio kitu cha kuvaa hapa. To have the mind of Christ, it is not a proclamation. Sio kutaja tu na kuambia watu. It is not a way of giving testimony. It is something that we must see. Ni kitu ambayo ni lazima tuone jinsi ambavyo wewe unatembea, tuone jinsi ambavyo unaongea, tuone jinsi ambavyo unajibu watu, tuone jinsi unavyofanya mambo, ndio tuseme ya kwamba mtu huyu ana nia ya Kristo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sijui kama inaeleweka, Mungu anisaidie. Haleluya.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na ninataka ujue ya kwamba kuwa na nia ya Kristo sio badge, it's not a badge we wear. Watu wengi wanaokoka na wanaanza kusema kwamba wamepata nia ya Kristo, wanaweka msalaba kwa nguo. Wengine tunaweka vile. Siingilii dini yoyote by any chance, siingilii kanisa lolote. Let people believe the way they believe. We are all going to heaven. Bwana asifiwe. Lakini ninataka tujue ya kwamba kuwa na nia ya Kristo, it is not something that we wear. Sio kitu tunavaa, sio kitu tunajiwekelea, na sio kitu tuna proclaim, sio kitu tunatangazia watu ya kwamba niko nacho, lakini ni aina ya maisha ambayo tunaishi. To have the mind of Christ is not an ornament, is not a cloth, is not a badge, but it is the kind of life that one's live. Ni aina ya maisha ambayo wewe unaishi. And I can ask you now, do you have the mind of Christ in you? Je, wewe una nia ya Kristo ndani yako? Nia ya Kristo imeumbika ndani yako ama Mungu bado anakusaidia? Aha, Bwana atukuzwe. My mind is my character controller. Mawazo yako ndio inaelekeza tabia zako. Your mind is what controls your character. Mawazo yako na nia yako ndio inaelekeza tabia zako. Kwa hivyo tunapoangalia tabia yako, tunapoangalia unavyo behave, tunapoangalia vile una react, tunapoangalia vile unatujibu, we automatically know what kind of mind you have. Tunajua ni aina gani ya mawazo ambayo uko nayo, ni aina gani ya nia uko nayo. Kuna mtu we know by what you say. We know people, what tunasema this person is proud kwa sababu ya vile anavyo, ile tabia anafanya na yale maneno yanayotoka katika kinywa chake. Because your mind is your character controller. Biblia inasema katika Methali 23 mstari wake ni wa 7, as a man thinketh so is he. Jinsi ambavyo mtu anavyofikiria hivyo ndivyo alivyo. Na ninaomba katika jina la Yesu ya kwamba mawazo yako yaanze kufanywa upya. Mawazo yako yafanywe upya. May your mind be transformed so that you may reason and think like Christ.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Katika jina la Yesu. To have the mind of Christ is to be transformed from the old me to a new me. Kuwa na nia ya Kristo ni kuuishwa, ni kubadilishwa kutoka katika mimi wa kale na kufanywa mimi mpya. Oh, Bwana asifiwe. Now, to have the mind of Christ inamaanisha the old habits, the old desires, the old cravings die and I start to have new desires. Hallelujah. Inamaanisha ya kwamba ni kuanza ni kuwa na nia ya Kristo inamaanisha ni mawazo yangu kubadilika. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana ainuliwe.
Amen.
Wale walikuwa na sijui nitatumia nini? Wale ambao walikuwa wanajua maisha lazima ufaulu kupitia pesa, Bwana asifiwe. Hallelujah. Hata kama huna pesa hii dunia wewe ni bure. When you come to Christ, mawazo yako inabadilika na unajua seek ye first the kingdom of God and the rest shall be added. Mawazo yako inajua mimi kufaulu kwa hii maisha ni lazima niwe na ufalme wa mbinguni. Si lazima niwe na pesa, ni lazima niwe na ufalme wa kiungu.
Amen.
Na sio kusema sio kusema tu, ni kuamini na kufanya vile ambavyo unaamini.
Amen.
It is not about saying and preaching. It is about acting and having a character that is zinapelekana na vile ambavyo ninasema. Bwana asifiwe.
Amen.
Sijasema pesa ni mbaya, lakini Biblia pia inasema pesa ni chanzo ya maovu yote. Bwana apewe sifa. Na Biblia hakuna mahali imesema, ndio imesema pesa inajibu maswali yote, lakini haijasema ya kwamba ukitaka kufaulu tafuta pesa.
Amen.
You must be transformed.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hapo sijui kama nimeguza watu, lakini Mungu ni mwema. Kuna watu walikuwa kwa dunia na waliokoka kwa sababu maisha ilikuwa ngumu, na mtu akamwambia njoo kwa Yesu utabarikiwa, utapata pesa, utapata pesa. Sasa yeye yako katika Kristo, amekuja kwa uokovu, sio kwa sababu ya kitu kile, lakini kwa sababu aliambiwa kuna pesa. Yaani akili yake inajua ndio mimi nifaulu kwa hii maisha, ndio nikuwe na amani na starehe, ni lazima niwe na pesa. May your mind be transformed.
Amen.
May your mind be transformed. Katika jina la Yesu. And this is not just a theological statement. Ya kwamba na ni lazima nijue hii si mambo tu ya kusema ya theological, sijui nitasemaje na Kiswahili, ya kusema ya kibibilia. Sio tu unajua watu wamejawa na misemo ya kibibilia na misemo ya kidini. There are people, Bwana asifiwe. They are not transformed, but huwa wanaongea mambo, nimeokoka, ninaenda mbinguni, kwa sababu anasikiaga mtu akisimama hapa na mic anasema ni sio kitu tunajua. Wapendwa, Bwana asifiwe. Hata mimi nimeokoka, hata sasa hivi mlevi akitokea hapa kwa barabara akuje hivi, tumpe mic salamia watu, hawezi kuambia habari, ni wachache sana. Wengi wanamkanga wanasema Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, mimi nimeokoka na ananuka pombe. Bwana ni mwema. Hallelujah. It is not about a theological statement. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. It is not just a theological statement.
Amen.
Lakini Mungu atusaidie tujue ni kitu ambacho tunaishi. To have the mind of Christ, it is a lifestyle.
Amen.
A church way of speaking, some words that I think are spiritual. Nijue ya kwamba jambo la pili, to have the mind of Christ is not to have a church way. Si kuwa na njia fulani ya vile watu kuna kanisa zinaongea. Kuna kanisa ziko na style ya kuongea, na hizo words ninakuombea katika jina la Yesu. Mungu atusaidie tuanze kuzitoa.
Amen.
Hata wewe na mimi ni mshahidi. Unajua tuko tunaelewa ni nini tukianza kusema hiyo maneno, na leo tunasemanga tukifunga macho. Kuna mhubiri, kuna reverend tulikutembea naye kidogo, napenda kumtaja. Akasema tulipotembea tembea akanikuja akaniambia, "Hey, chairman," aliniita chairman, Pastor Wanjohi, umenisaidia, umenisaidia. Unajua zamani sikukuwa najua. Pia mimi nilikuwa naambianga watu Roho amesema, sikukuwa najua kumbe Roho anasemanga. Si nilikuta watu wakisema Roho ati tukitaka kufanya harambee unaamka hapa kwa kanisa unasema Bwana asifiwe, Roho amesema tujenge Sunday school. Sasa watu wataanza kutoa pesa. Sasa mimi niliona akaniambia niliona walinitangulia walikuwa wanafanya hiyo, nikajua pia mimi nikitaka kitu ifanyike kwa kanisa nasema Roho asema, asema Bwana tuchange pesa ya kwenda kuona mama, asema Bwana tuchange pesa ya mabati. Lakini leo nimejua kumbe sio kusema tu, ni vizuri kusikia. Na wewe pia ninajua kuna mambo ulisikia ulipookoka hata hukujua maana, kwa sababu ulitukuta wachungaji tukiongea hayo mambo, kwa sababu ulikuta wale waliokutangulia waliokuwa na kukuza kiroho wakisema hizo maneno, pia wewe umeshika umesema na unasemanga kama umefunga macho. Si Bwana akusaidia akukomboe, ujue ya kwamba it is not a theological statement, it is a transformation of the mind.
Amen.
Oh, hallelujah. Na sio neno moja ambayo unatakana kusema miaka 50. Sio neno, aha. The mind of Christ is progressive. Nia ya Kristo huwa inasonga mbele. You cannot be sticking to one word for 20 years. You cannot stick to one testimony for 30 years. We need to see growth in you.
Amen.
Mawazo ya Kristo inakuwa. Mawazo ya Kristo inaendelea mbele. Tangu anze kusema tu Bwana asifiwe, nimeokoka naenda mbinguni nampenda Kristo. 30 years you are still saying the same thing. You need the mind of Christ. Unahitaji nia ya Kristo ndani yako ili uanze kukua, maana nia ya Kristo na mawazo yaliyokuwa ndani ya Kristo ni mawazo ya kukua. We can attest to that, ya kwamba alizaliwa na akaanza kukua, akafika miaka 12 ikaonesha amekuwa, akafika miaka 30 inaonesha alikuwa, akaendelea akafika miaka 30 inaonesha alikuwa. Bwana asifiwe. Na the way he was speaking, his language was changing, it was progressive. Hey, yes, kama nime nini mtu, lakini Bwana ni mwema. Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
It is not our church way of speaking some words that I think are spiritual.
The mind of Christ is not a way of speaking some words that I think are spiritual. Mami akome. Shetani ashindwe. Shetani ashindwe. Sasa hata mtu ajue anafanya nini. Lakini sababu tulikuta watu wakisema ashindwe. Si inakuwaga hivyo. Na ingine tunasemanga na jereo samee, samee Yesu, samee, samee Yesu, samee, samee. Mami ndio naona hivi maneno mimi ndio najua peke yangu. Haleluya. Nakuta watu wamegonga gonga tu kuta samee, samee Yesu, samee, samee Yesu, samee. Hey. Na huyu mtu ndani yake hana hiyo chochote. There is no repentance, there is nothing in his. Yaani alikuta watu wakiomba hivyo, sasa pia anaanza. Hey. Jela amekataa kunisupport tuseme usamee. Bwana apewe sifa. To have the mind of Christ is stepping into his thoughts. Number one. Kuwa na nia ya Kristo ni kuingia katika thoughts ni mawazo yake. Ni kuingia na kutaka kujua mawazo yake yananiwazia nini, na kutaka kujua mawazo yake juu yangu ni nini. Unajua kuna watu mawazo yao they want to force God to have their thoughts. Sijui nitaiweka hiyo statement aje. Kuna watu ambao wanataka mawazo yao yawe ndio mawazo ya Mungu concerning their lives. Sijui kama tumepatana. Hallelujah. Kuna watu they want to force God to think like them. Kwa sababu mimi ninataka kwenda Nairobi, nataka Mungu atake niende Nairobi. I want to override the thought of God so that yeye akuwe na mawazo. Ninataka kwenda Nairobi na anichunge nikienda Nairobi. Number two, to have the mind of Christ is stepping in his desires. Kuwa na nia ya Kristo ni kuingia na kuwa na tamaa za his desires, they must override my desires. Tamanio zangu na vile ambavyo ninataka ni lazima zishindwe na tamanio la Kristo. Wewe ni mwema, wewe ni mwema Bwana. Kuna vitu kwa nyumba yangu ninatamani kuwa navyo. Na hata ninakaanga chini ninaambia msichana wa Murang'a, Google angalie kilimo. Hiyo kitu inauzwa pesa ngapi? Na saa zingine ninaenda kwa nyumba. Hey, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Saa ingine naenda kwa nyumba ninaona ninaangalia, unajua people are created differently. Unajua watu are created differently.
Created different.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na kuna mambo mengine kwangu it is the desire, ni tamaa yangu niwe na hizo vitu kwa nyumba. But the desire of God is that this church should be roofed.
Amen.
Sijui kama tunaelewana.
Yes.
And his desires must override my desires. Kuwa na nia ya Kristo ni tamaa ama sijui nitaita nini? Desire sijui nitaita nini? Tamaa ya Kristo ni lazima ishinde matamanio yako. Ninatamani kuvaa suti, lakini nikiangalia ninaona hii kanisa hatujafanya hii, hatujapiga choo yetu plaster. Ninafikiria mambo suti 10,000 na nafikiria simiti. Ninaona Kristo anataka nyumba yake iwe safi. Ninasema afadhali simiti Bwana. His desires becoming your desires. Na watu wangu wako hapa saa ingine ninawafunguliaga siku hizi. Ni sawa tu sasa wanajua sikuteseka kwa bure. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
But if you take wewe ukiwa na shilingi 100 na tamaa na lazima ufanye mambo yako kwanza ndio ya Mungu ifate, you have a problem. You need the mind of God to be formed in you. Watu waseme amen. Semeni amen.
Amen.
Semeni amen iingie. Najua sasa unashangaa pastor anasema tulete pesa yote kwa kanisa. To whom grace is given, the desire of God is that your family should live well. Lazima ujue hivyo, sivyo? Tamaa ya Mungu ni kwamba jamii yako na watoto wako waishi vizuri. Hiyo ni tamaa, hiyo ni desire ya Mungu. Bwana asifiwe. Lakini kama unaona kuna vitu unaona sijui nitaiweka aje. There are things that are secondary in your life.
But huwezi ukaruhusu ukakubali tufanye kitu katika nyumba ya Mungu kwa sababu ya tamaa zako. Tamaa ya kiatu inakufanya watu wakae chini. Tamaa ya kiatu inafanya nyumba ya Mungu inaenda inakosa stima, hatuna token. Tamaa hii wewe Mungu akusaidie. May your mind be formed anew. Hallelujah. Tamaa ya Mungu ni kuona watu wanainuliwa. If you cannot hold your mikono ya mwenzako umuinue, si Mungu akusaidie tamaa ya Mungu, nia ya Mungu ikuingie. Sijui kama tunaelewana. Ambia mwenzako, the desire of God is to see somebody being lifted. Hallelujah. Kwa hivyo watu wengine tamaa yao ni wainuke peke yao. Akipata pesa anataka nifanye peke yangu. Akipata Bwana ni mwema. Akipata kama ana uwezo wa shamba, akipata shamba na anaona kuna watu kwa nyumba ya Mungu wanateseka kwa sababu ya chakula, he cannot give them a piece. Kujeni mpande hapa, pia nyinyi mvune mfaidike. Tamaa yake ni avune peke yake, awapatiage gorogoro mbili. Your desires may lazima zishindwe na tamaa za Kristo. For you to have a transformed mind. Kanisa, Bwana asifiwe. Hey, hallelujah. Hapo hapo naona kama haikuji vizuri. Bwana ni mwema. Lakini hivyo ndivyo ilivyo. Jesu mutharaba wakwa rĩu nĩndĩigĩrĩra Mwathani wakwa ngũkũrũmĩrĩra we, wĩ wa kwĩrĩire kaba ndigane na arata ngũrũmagĩrĩre we. Haya, wale wa kupa chimbi mtaimba, tutawasupport. Hallelujah. Your desires must be subdued by the desires of God. Hallelujah. Uanze kusema nimebeba msalaba wa Yesu. Hiyo hivyo nasema nimebeba Yesu msalaba wangu, nimeamua. Hata afadhali marafiki waniwache nifate Yesu. Your desires to walk with Christ lazima ikufanye mpaka uamue kuacha marafiki utembee pamoja na Kristo.
Amen.
Hallelujah. Number 3 thing ni kwamba to have the mind of Christ is stepping into his purity. Ya kwamba kukuwa na nia ya Kristo ni kuingia katika utakatifu wake, ni kuingia katika usafi wake, ni kuingia katika kutokuwa na uchafu kama yeye. To have the mind of Christ is surrendering my mind to him. Ya kwamba kuwa ili nia ya Kristo ijengeke ndani mwako, ni lazima usarende mawazo yako, usarende nia zako kwake. Unasema ya kwamba kama Mungu hajasema mimi sifanyi. Unakuwa kama Musa, unasema kama huendi nasi sisi hatuendi. Kama sio mawazo yako, hata kama ninatamani, hata kama ninasikia itaniokoa, hata kama nasikia hapa ndio nitaponea, kama sio nia yako Mungu, mimi siendi. Bwana asifiwe.
Amen.
Yeah. Leo Bwana ni mwema. To have the mind of Christ is surrendering my mind to him and allowing his will be done no matter the cost. Mtu ambaye ana nia ya Kristo, mtu ambaye nia ya Kristo imejengeka ndani mwake, huwa anang'ang'ana kuhakikisha ya kwamba mapenzi ya Mungu yametendeka, haijalishi ni kwa gharama gani. Sijui kama tunaelewana kanisa. Oh, Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Nasikia watu wakisema kukufia timu, ati afadhali mguu ivunjike lakini wasifunge bao. Afadhali wanipeleke hospitali lakini wasifunge bao. Sijui kama hiyo maneno tushaikuwa nayo.
Yes.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Na hawa mama wenye walikuwa wakicheza kati siku zile, afadhali avunjike mguu akihepa hiyo mpira lakini mpira isimguse. Haleluya. Na ni hiyo nia pia inatakana iwe ndani yetu, na kwamba mapenzi ya Mungu na yatendeke kwetu, haijalishi ni kwa gharama gani.
Bwana ni mwema.
Amen.
Ayubu aliambia mke wake, mimi sitawacha kufanya paraphrasing, sitawacha kufanya mapenzi ya Mungu hata kama wewe pia utakufa. I guess alimwambia hivyo. Na guess tu alimwambia hivyo, sijui. Hata kama Mungu amechukua kila kitu, hata kama amechukua watoto, hata kama amefanya nini, lakini mimi nitakaa kwa mapenzi ya Mungu, haijalishi ni gharama gani. Na watu wa Mungu, hata niwaambie, mapenzi ya Mungu ina gharama. Kufanya mapenzi ya Mungu ina gharama yake. Kufanya mapenzi ya Mungu sio rahisi. Hata Yesu akalia akasema, Baba yangu, kama inawezekana niondolee hii kikombe. Mapenzi ya Mungu ilikuwa ni Yesu asulubishwe, ateswe na watu, awekwe msalabani, na hata adungwe misumari, adungwe mikuki, avalishwe taji ya miiba. Hiyo ndio ilikuwa ni mapenzi ya Mungu ili ulimwengu ukombolewe. Hata Yesu mwenyewe akalia akasema, Bwana, ninaomba uniondolee kikombe. In other words, anamwambia kama ingewezekana mapenzi yako yasitendeke, mapenzi yangu yatendeke mimi kama Yesu. Mapenzi ya Mungu ina gharama. Mapenzi ya Mungu, na uandike, Bwana ni mwema. Mapenzi ya Mungu ina uchungu. The will of God has cost. The will of God has pain. Hata hivi tunasemanga tu kama ni mapenzi ya Mungu tutakuja. Kama ni mapenzi ya Mungu itafanyika. The will of God is not casual. The will of God, sio kitu ya kuchukulia hivyo hivyo. It has its costs. Mapenzi ya Mungu ina gharama yake. And people who are able to do the will of God, they are the only people who have the mind of Christ formed in them. Ni watu tu walio na nia na mawazo ya Kristo imeumbika ndani yao, ndio wana uwezo wa kufanya mapenzi ya Mungu. Without the mind of Christ, it is difficult to do the will of God. Oh, hallelujah. Pasipokuwa na nia ya Mungu na pasipokuwa na nia ya Kristo, ni vigumu kufanya mapenzi ya Mungu. The word Christ means the anointed one. Neno Kristo inamaanisha mpakwa mafuta wa Mungu. So unless you are the anointed one of God, to do God's will is going to be a problem to you. But until the mind of God is formed in you, you will not be able to do the will of God. And I pray, let the mind of God be formed in you. Sio rahisi kusema sitauza vitu ya magendo. Sio rahisi kusema, na unajua saa zingine unaamua kufanya mapenzi ya Mungu and nothing change. Hakuna kitu inabadilika na inabaki hivyo. Si sasa unasema ati kwa sababu nimekataa kuiba, sasa Mungu ataniangushia mamilioni. Haangushi, na maisha hata inaweza kuwa ngumu kuliko hapo. Bwana apewe sifa.
Amen.
To do the will of God, it will make you look like a foolish. Mapenzi ya Mungu kufanya, hufanya watu wanakuona kama wewe ni mjinga. Hufanya watu wanakuona kama wewe ni mpumbavu. Hufanya watu wanaona kama haufikirii. But when you have the mind of God, the will of God is not a burden to fulfill. Ukiwa na nia ya Kristo ndani mwako, kufanya mapenzi ya Mungu haikuwi ni kazi nzito kwako kufanya. Ninakuombea katika jina la Yesu. Na nia iliyokuwa ndani ya Kristo na iumbike ndani mwako. Katika jina la Yesu.
Amen.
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 In order to achieve this, I must ask myself, Kazoparamanda, ya kwamba ili niweze kuumbika, nia ya Kristo iweze kuumbika ndani yangu, ni lazima nijiulize maswali haya. Jambo la kwanza, nikitaka kujua, ama let me paraphrase it again. How do I know that the mind of Christ is formed in me? Jambo la kwanza, je, ni nini inaonyesha kwamba nia ya Kristo imeumbika ndani yangu? Number one, how will I respond to this situation? Ukitaka kujua nia ya Mungu imeumbika ndani yako, unapojikuta katika hali fulani, unajiuliza, je, mimi Nitakabiliana na hali hii kwa njia gani? Na kama kawaida Wakenya wengi wakijikuta katika hali hiyo, mkono ni haraka kwenda kwa mfuko. Mkono inaenda kwa mfuko haraka sana na kutoa kitu kidogo. Sio ni kawaida. Hata wewe umeruka laini. Bwana asifiwe. Hata wewe unarukaga laini na unatoa 50. Unaenda hapo kwa gate unapeana 50, unaambia watu na unapita unaambia watu, mimi najua watu. Si watu unajua shetani na corruption. Wewe ni mwema.
Haufananishwi.
Wewe ni mwema.
Bwana.
Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati umeenda kupanga laini, mimi last week nimepanga laini Cereal Board. Na nimepanga naenda kununua mbolea. Bwana ni mwema. Na nikapanga. Laini imefika huko watu wako na kelele. Na kweli tulisimama mahali pamoja hivyo almost 2 hours. Nimeshika photocopy ya kitambulisho yangu, nataka kupewa, nangojea ninunue mbolea. Ule anaandika pale mbolea ananijua. Na watu huko ndani ndani wananijua, wengine wanafanya fanya kazi wananijua. Wengine ni wajomba wa Feli. Wanakuja wananiita, Feli Bwana asifiwe. Haleluya. Wanakuja wananiita. Na unajua mtu anakuja kunishika mkono anitoe kwa laini. Na nimesikia watu wamepiga kelele mpaka wanataka kupigana, ati watu wanaruka laini. Mwingine anakuja na hakuna mtu ameniita sasa hiyo pastor, hakuna mtu amenijua. Tena bana, enjoy. Kwa laini aje, si mwingine si utume message. Nimesimama tu hapo nasema, ai, mapenzi ya Mungu yatendeke. Sasa ile wa mwisho aliniita nikakataa. Na mtu anatokea huko, mchungaji, Bwana asifiwe sana pastor, Bwana asifiwe sana, Bwana asifiwe mchungaji. Mbele ya watu wote. Nikasema Mungu ni mwaminifu. The will of God iko na gharama yake. Bwana atukuzwe.
Amen.
Wewe unafanyaga nini wakati gari lakini sasa hapa Bwana ni mwaminifu. Wakati mapolisi wamekufikia, ti Kenya ukitaka kupita lazima baba favor. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati wamekusimamisha, yani mpaka ukitoka kwa nyumba umejipanga, umejua pale umeweka 50-50. Mungu ni mwaminifu.
Amen.
Hallelujah. Number 2 thing, what will desire more? What will I desire more? Will my desire? Hey, hii swali wacha nisome vile nimeandika. What will desire more? My profits or my obedience to the Father? Ukitaka kujua kama hii nia ya Kristo imeumbika ndani yako, unajiuliza hii swali, je, hii faida, hii tamaa yangu ama hivi ninataka kufanya ndio ina faida kubwa ama mapenzi ya Mungu ndio yana faida kubwa kuliko vile ambavyo ninataka kufanya? Every day I proclaim that I have the mind of Christ. Every day I testify that I'm a new creature. Kila siku ninatoa ushuhuda ya kwamba mimi ni kiumbe kipya. Na sijui kama ni mimi peke yangu, si pia nyinyi mnasema. Bwana apewe sifa. Kila siku ninasema ya kwamba nina nia ya Kristo, but am I sure that the mind of Christ? Na je, pamoja na kwamba ya kuambia watu ya kwamba mimi nimeokoka, mimi nina nia mpya, mimi ni kiumbe kipya, mimi si yule nani mlikuwa mnaonanga, mimi si yule wa Joy mlikuwa mnaona, mimi si yule Patrick wa kitambo, nina mawazo mpya, Mungu amenisaidia, sasa nimefanyika kiumbe kipya. Lakini ninakuuliza hii swali, je, una uhakika ya kwamba nia ya Kristo ina entertain hiyo tabia yako? Sijui kama nimeeleweka ama kuna mahali nimepoteza watu. Nimeeleweka? Bwana asifiwe.
Amen.
Watu wamepotea. Aha, Bwana asifiwe. Ya kwamba kila siku kuna mahali nikipita kila mahali kwa watu, nikiamka ninaambia watu mimi every time you say that I'm saved, you are telling people that I am a new creature. I have the mind of Christ. Amen. Hapo sijui kama ninaeleweka. Every time ukiambia mtu unajua mimi nimeokoka, unamwambia mimi nia yangu ni mpya, nia yangu ni ya Kristo. Every day ukiamka na umekuwa sure, una uhakika wa mambo hiyo, si ndio?
Yes.
Lakini mimi ninakuuliza hii swali, je, una uhakika hiyo ni nia ya Kristo iko ndani yako? Ni mawazo ya Kristo iko ndani yako?
Are you sure that nia ya Kristo itakubaliana na hiyo usherati wewe uko nayo? Sijui kama sasa naeleweka. Bwana asifiwe.
Amen.
Je, una uhakika hiyo nia ya Kristo yenye iko ndani yako ndio inakubaliana na hizi tamaa mbaya na fantasies ambazo ni za sijui kuna sijui fantasies nitaziita nini? Ule mtu anakaanga hivi unaanza kuona vitu, si unajua hiyo maneno? Si unajua? Bwana asifiwe.
Amen.
Those fantasies that you have, wewe unakubaliana ya kwamba hiyo mawazo unakuaga nayo ni ya nia ya Kristo ama ni nia yako? Ati oh, ndugu yangu mkubwa akikufa nitakuwa na shamba kubwa. Hiyo ni nia ya Kristo?
Hapana.
Oh, ninateremka hivi. Kuna wakati tulikuwa tunakaa sijui kama ni njaa ama ni nini, lakini ni shetani tu. Tunasema sijui itakuwaje. Hata tukiteremka hivi, nilikuwa ninakaa wakati huo Kimilili. Ati gari ikiteremka tu lori iteremke tu hii mteremko. Hii mteremko ya Kuywa. Iingie tu kwa hii igonge hii pothole ianguke hapo kando. Ianguke tu lori ya mkate. Sasa ninaombea kina Jerewa anguke na mkate. Alafu lori nyingine ilikuwa imetoka Chwele ya maziwa, pia igonge ianguke pande. Mimi je, nia ya Kristo iko katika hiyo maneno?
Hapana.
Haleluya.
Amen.
Niangalie tu ni kama hujawahi fikiria hii maneno. Sisi njaa imetupiga. Bwana asifiwe. Haleluya. Wengine kuna wakati tulikuwa tunakaa tunasema, hey, ingekuwaje tu kama hii Chetambe Hills ingekuwa tu ni ugali, alafu River Nzoia ikuwe tu ni supu ya ugali. Mungu wa neema.
Mungu wa neema.
Hii mawazo mimi nakuaga nayo. Wazee wengine hapa wanaangalianga wamama wa wenyewe wanasema, hey, huyu mzee akikufa mimi niende nihangingi jacket huko. Nia ya Kristo na iumbike ndani mwako. Nia ya Kristo na iumbike ndani mwako. Na unafikiria hivyo kama umeokoka, unafikiria hivyo wewe ni mzee wa kanisa, unafikiria hivyo wewe ni mhubiri, umevaa kola.
Amen.
Si Mungu akusaidie. Nia ya Kristo iumbike ndani mwako.
Amen.
Mawazo kama hayo inaonesha nia ya Kristo bado haijaumbika ndani mwako.
Oh yes.
Oh, katika jina la Yesu. Je, jambo la pili, number 2, will the mind of Christ cling to the bitterness and forgiveness that I carry? Will the mind, vile usameaji watu, vile moyo wako iko na uchungu. Paulo anasema, and let the root of bitterness be not be formed in you. Kwako the root was formed and the tree has imemea. Oh, Bwana ni mwema.
Amen.
Kuna watu wengine Paulo amekata, na Paulo alibaki tu hapo akasema, na msiruhusu shina, usiruhusu mizizi ya uchungu ikae ndani mwako. Lakini kuna watu hapa, hiyo mizizi ilikaa na miti imemea, imetoa matunda, na bado unatuambia mimi ni Mkristo, nina nia ya Kristo. Je, nia ya Kristo inaruhusu hiyo uchungu yenye uko nayo? Wala kusema tutasameheana mbinguni. Bwana asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Wala kusameheana mbinguni. Bwana asifiwe. Haleluya. Na tuna imani, na sijui kwa nini watu washikaji maneno taulo. Kila siku nawaambia hapa, mwikulu matunda kongene. Mwikulu matunda kongene. Mwikulu matunda ko. Wakati wanaimbaga hiyo wimbo, mwikulu bembanga haleluya. Bwana, mimi naimbanga wimbo wenu kama nimechangamka. Yangu mnaimbaje? Ama ni toni ya kupeana wimbo ndio sina. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Hakuna mahali wamesema mwikulu msamaha ko. Iko? Wewe unaenda wapi? Let the mind of Christ be formed in you.
Amen.
Na nia ya Kristo na iumbike ndani mwako. Hiyo ni forgiveness umebeba. Hiyo uchungu umebeba. Je, inaweza kaa pamoja na nia ya Kristo?
Hapana.
Hallelujah. Will the mind of Christ in me feed my fleshly desires, but starve my spirit man time to pray? Je, mawazo ya Kristo ambayo iko ndani yangu itaruhusu nifurahishe hii mwili, itaruhusu nifurahishe hii mwili, itaruhusu ni entertain hii mwili na nijinyime masaa ya kuomba, nijinyime masaa ya kutafuta Mungu? Hiyo ni nia ya Kristo. Tumesema the mind is what controls the physical body.
Si tunakumbuka hiyo? Si tunakumbuka hiyo sana? Wakati umekaa unasema wacha niangalie mpira badala ya kwenda maombi, ni mind gani inakuanga ikikucontrol? Hey, sijui nimeenda wapi. Bwana ni mwema. Bwana asifiwe. Wakati watu wako hapo wanafunga, tunakemea mapepo ya milimani, tunakemea mapepo ya Mwebuye, tunakemea mapepo ya kwetu. Wewe mwili yako inakuongoza ukule ukatae kufunga. Je, ninakuuliza, ni nia ya Kristo inakuanga ikikwambia usifast? Is the mind of Christ that asks you ama controls your body not to fast? Wewe uko na nia gani? Wewe ni mwema.
Haufananishwi, wewe ni mwema Bwana.
Unatafuta every time you seek to satisfy the body more than your spiritual man, the mind of Christ is not in you. Kila wakati unatafuta, kila wakati unatafuta kutosheleza mwili na unakosa kutosheleza mtu wa ndani, nia ya Kristo haijaumbika ndani mwako. Hey, wasiofunga Bwana asifiwe. Ni point haijaingia. Haleluya, Bwana ni mwema. Bwana apewe sifa.
Amen.
With the mind of Christ, seek men approval ama applause than the intimacy with God. Je, nia ya Kristo yenye iko ndani yako ndio inakusukumanga watu wa kusifu sana kuliko kukubalika na Mungu? Unajua kuna watu wanafanya mambo, na hiyo niliongea wakati mwingine watu, nakumbuka nilihubiri what are you living for? Kuna watu ambao ndani yao msukumo wao mkubwa ni kukubalika na watu. And that is why hata tukifika tukisema and may you receive favor with men, huyo mtu anasemanga amen, amen, kwa sababu yani kile kinamsukuma sana ni kukubalika na watu. Sometimes when people respond to the kwa maombi mengine ni indicators. Bwana ni mwema, sijasema watu wasirespond. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini kama huwa tunasema may you get favor with the people, na hiyo ndio inakusukumanga sana mpaka unaomba, unalia may you get favor. Wewe unatafuta kukubalika na watu. That the mind of Christ in you inakusukuma ukubalike na watu sana, ama inakusukuma ukubalike na Mungu. Wakati mwingine tumeingia kwa mitego, tumeingia kwa dhambi, tumeingia kwa njia zisizopendeza Mungu kwa sababu ya kutaka kukubalika na watu, kwa sababu ya kutaka kukubalika na watu. We want to be favored by men, forgetting to be favored by God. And let me tell you, sometimes when God favors you, men will hate you. Ai, Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati Mungu anakupea kibali, wakati mwingine watu watakuchukia. Enda uliza Yusufu. Wakati Mungu anakupea kibali, wanadamu watakuchukia. Enda uliza Shadrach, Meshach na Abednego. Wakati Yesu anabatizwa na anatoka katika mto wa Yordani na malaika anakuja na kusema na sauti inasikika na anasema ya kwamba huyu ndio mwana wangu wa pekee nimpendaye. This is my only son that ninampenda, that I have favored. Vita zinaanza dunia ya kusulubisha Yesu. That is the moment dunia ilianza kujipanga jinsi ya kusulubisha Yesu. No, don't be just, usibebwe tu na mambo ya kuwa favored na watu. You may miss the desire of God.
Amen.
Ukitafuta kukubalika na watu, unaweza poteza mapenzi ya Mungu. Ni lazima ujue the favor of God comes with two sides. One side, God will love you, and the other side, men will also hate you. Hey, Bwana asifiwe. Hallelujah. So, ninakuuliza, je, nia ya Kristo yenye iko ndani yako, je, inakusukuma wewe utafute kukubalika na watu kuliko kukubalika na Mungu? Will the mind of Christ in me chase my dreams more instead of God's will and desires? Je, nia ya Kristo yenye imeumbika ndani yangu imesukuma My dreams, yani ni vile mimi ninataka, ni my ambitions. Je, nia ya Kristo, nia ya Kristo yenye iko ndani yangu ndio inaniruhusu niende niingie kwa magari ya wazee wa miaka 60 na 100? Ndio inaniruhusu niende nilale kwa vitanda zote? Ndio inaniruhusu nilale na wamama wote kwa sababu ninatamani kujenga nyumba? Hii kanisa tumeona maneno. Mungu atusaidie, na sisemi Mungu atusaidie. Mimi ninasikizaga ushuhuda zingine, ninakaa hivi ninasema na hiyo ilikuwa ni mwili, hiyo si mapenzi ya Mungu. Nasema si Bwana asifiwe, sisemi Mungu hawezi. Bwana apewe sifa. Mtu anaenda huko kwa sababu kwa sababu ya tamaa ya kufaulu. Mtu anaenda huko anafanya magendo, mtu anaenda anaiba vitu, mtu anaenda ananyang'anya watu vitu. Anakuja kwa kanisa, nimekuja na dhabihu ya shukurani, nimekuja sijui na sadaka ya shukurani, nimejenga nyumba, nyumba yenye imejengwa kwa damu ya watu, nyumba yenye imejengwa na wizi na machozi ya watu. Je, nia ya Mungu yenye iko ndani yako inakusukuma kutekeleza ndoto yako zaidi ya kutekeleza makusudi na matamanio ya Mungu? Sijui kama nimeeleweka. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ninakuombea katika jina la Yesu. Ninakuombea katika jina la Yesu. Kila ushuhuda ambao unaletwa wa watu kubarikiwa na wakati mwingine inaleta tamaa mbaya ndani ya watu, ushuhuda huo haujatoka kwa Mungu. Wakati mwingine kuna kasichana kanaweza simama akasema, Bwana asifiwe, mimi nimekuja muombee gari yangu, you anoint my car. Mimi hiyo vitu Bwana Mungu akusaidie usikuje kuniambia hiyo vitu, kwa sababu hatutapelekana vizuri. Bwana asifiwe.
Amen.
Ama mimi ndio naonanga hii maneno peke yangu. Yaani msichana anaenda huko, anashikana na mabwana ya watu, ananyang'anya mwanamke mwingine mume, anaharibu familia ya mtu, wanampea gari analeta hapa kwa kanisa. Ati pastor niombee dedicate gari. Mimi hiyo vitu hiyo, ambia mwenzako hiyo pumbavu pastor hawezi fanya. Mwambie vizuri akae akijue. Usiogope hata hao vijana wanaweza pewa gari na wamama. Mimi hiyo vitu siwezi nikakubali kufanya. Haleluya. Yaani tamaa yako ya gari imekulalisha lodging zote Webuye. Alafu unakuja hapo umepanda kwa mlima na kifunguo. Praise God. Bwana asifiwe. Let me tell you the church. The prayer of a man of God. Sasa unaniita man of God MOG. Shindwe mfululizo. Haleluya. Ama hii maneno mimi ndio naonaga peke yangu. Alafu kwa sababu umebeba bahasha ninashika mafuta, ninatakasa hii gari. Hiyo usherati mimi ni nia ya Mungu ya Kristo imeumbika ndani yangu. Tamaa ya bahasha haiwezi kanifanya nikaharibu mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni uishi maisha ya utakatifu, ni uishi maisha ya utauwa, ni uishi maisha mazuri. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Having the mind of Christ doesn't just mean think purely. Ya kwamba kuwa na nia ya Kristo haimaanishi tu kufikiria maisha kufikiria mawazo masafi, haimaanishi tu kuwa na mawazo ambayo haina shida, but it also means wanting to do what God wants me to do. Sijui kama nimeeleweka. To have the mind of Christ. Sio tu watu mimi sifikiriangi dhambi. Unajua kuna watu wengine ni mzuri bure. Sijui kama tunawajua. Baba yangu ndiye alikuwa anasemanga huyu mtu ni mzuri bure. Yaani huyo mtu hafikiriangi kitu chochote kibaya, hafikiriangi kitu chochote cha dhambi, lakini pia hakuna kitu anafanyanga. Sasa leo ni Mother's Day. Bwana ni mwema. Na kuna example napenda kupeana, lakini sasa sijui nitafanyaje. Bwana asifiwe. Sijui kama tushaiona. Yaani hata si mama, hata watu tu tunaonaga. Sijui kama tushaiona mtu ameanguka na pikipiki ama mtu amegongwa mahali. Unasikia watu wanasema woi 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 wamemuua, woi woi woi, woi mtoto ya wenyewe, haki haki haki. Mimi ni mama nasikia uchungu kwa tumbo. Mimi si ye wamemaliza. Ukiangalia kichwa, angalia mguu, angalia angalia angalia. Lakini hata inua huyo mtoto kumpeleka hospitali, hata shughulika, hata ambie wanaume saidieni huyu mtoto afike hospitali. Umeiona watu kama hao? Nia ya Kristo haina tabia kama hiyo. Bwana asifiwe. Ati wewe wewe angalia watoto vile wanapita. Sasa watoto ni wanani? Oi, hata wamekula, angalia vile wananyesha. Angalia vile kanatetemeka baridi. Oi, Mungu si ukarehemu. Mungu, yaani unafikiria vizuri, lakini hakuna kitu unatenda. Hawa watu Bwana asifiwe. Haleluya. Huwezi fikiria umpee sweta. Huwezi fikiria umpee shilingi 10 aende anunue chai. Kazi yako ndio kusema oi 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 oi.
Sasa huyu mzee huyu na hii miaka yote ikai. Atasukuma hii mahindi na hii baiskeli. Oi, oi, oi. Na uko na pikipiki na unampita ukienda. Na unaenda. Wewe simama umuulize mzee namna. Na wengine tunapitaka mahali baba amevaa bwana ni mwema. Unapita Malava Forest saa 1 usiku unaona mzee amesimama unasema kai kai. Sasa huyu anajua vile wanyama wanakuanga hapa. Hapa mahali vile ni baba. Yaani mzuri bure. Hakuna kitu unatusaidia na mawazo yako mzuri. Nia ya Kristo, it does not behave like that. Bwana ni mwema. Haleluya. Nia ya Kristo na iumbike ndani mwako. Nia ya Kristo na iumbike. Sasa wacha nikuulize wewe vile umejipima, nia ya Kristo imeumbika ndani mwako? Vile unapitaka mtu akiwa amekwama na ukiuliza unauliza watu paka unajisumbua na huyu mtu wa nini? Nia ya Kristo inakuwa ndani yako.
Bado.
Haleluya. Bwana asifiwe. It means wanting God's word and even when it costs my everything.
Amen.
Ya kwamba kuwa na nia ya Kristo inamaanisha kutaka vile Mungu anataka. Haijalishi itanigharimu nini. Hiyo ndio kuwa na nia ya Kristo. Bwana asifiwe. Mungu anataka nini? Anataka watu wainuliwe. Nitainua watu. Bwana asifiwe. Even if it will cost my rising, I will rise men.
Amen.
Watu wataki kusema. Kama mimi ningesema amen.
Amen.
Nikuinue uhubiri kuniliko. Even if mimi nitanyamaza, nitaimba wimbo mimi nipungue, Onesia onekane. Mungu ni mwema, wacha Onesia. That is the desire of God. I'm ready to do that.
Oh yes.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kama itamaanisha ya kwamba ni tuinue kikundi ya praise and worship watoke hapo wachukuliwe waseme wameandikwa kazi kwa makanisa kubwa Nairobi, let it be so. I am ready to release you as long as the will of God is done.
Amen. Amen.
Watu waseme amen. Bwana asifiwe. Mimi niko tayari kukuacha.
Amen.
Siwezi nikakukatalia hapa ati praise and worship. Kama ninajua nia ya Kristo ni uende. Siwezi nikakukatalia hapa ati nikuzuilie kuolewa nikwambie Roho hajasema. Kwa sababu na Mungu amepeana roho, nia ya Mungu ni uolewe uende kwa SK. I will release you go to SK. Maana nia ya Mungu inazidi tamaa zangu.
Amen.
Okay, ni yangu, yako yako baki nayo. Bwana ni mwema. Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe. It means crucifying my ambition, killing my cravings. Yaani mimi nimalize tamaa zangu, nimalize ambitions zangu. Ambitions sijui nitaziita na nini na Kiswahili. Ndoto zangu nizimalize ili nia ya Mungu itendeke. That is to have the mind of Christ. It means laying my preferences on the altar of obedience. Ya kwamba ni kuwekelea vile ambavyo mimi ninapenda katika madhabahu ya kutii. Oh, Bwana asifiwe. Wale wanapenda kuwa wakubwa, unaleta unaambia Bwana, nimeleta hiyo tamaa ya kuwa mkubwa, ninaiweka katika madhabahu ya kutii. Wamekwambia ukae chini ya mtu, unasema Bwana, nitakaa chini ya huyu mtu, hata kama haongei maneno yenye yananisaidia, hata kama haongei maneno yenye najua, but I am laying my grievance, I'm laying my ninaweka kiburi changu katika madhabahu ya kutii.
Amen.
Obedience is an altar.
Amen.
Sijui kama nimeeleweka.
Yes.
Wale watu wakusema ati mimi siwezi enda mahali itako hujia. Hao watu washindwe mfululizo. Mimi yani mtu anaangalia kanisa la na hiyo I cancel the body of Christ. Ninakataa hiyo kitu katika mwili wa Kristo. Ati mimi siwezi enda nikakaa mahali nikahubiriwa na mtu unless I am preaching. Nimekutana na watu ninawaalika, ninawaambia ndugu kuja kutembelee milimani. Ati pastor ukinipanga nitakuja. Ni hata watu anakuambia mimi siwezi kuja milimani nikae chini yako, mimi nikuje nihubiri. Kwani kwa hapa kwenye naili kwangu pia wanasema hivyo? Bwana asifiwe.
Amen.
Ama mimi ndio nimekutana na watu peke yake. Unaambia mtu twende kanisa, ninakukaribisha kanisa la milimani, ati enda ongea na pastor alafu mkijipanga utaniambia. Anakuanga nakwambia, enda ambia pastor anipange siku ya kuhubiri, nitakuja kuhubiri. Hey, alafu natoka unasema nilikuwa kwa hiyo mlima kusupport hiyo kanisa. Which support did you give us? Na ni tamaa yako tu ya mwili imekuongoza kukuja hapa. Hey, sorry hawa watu, sorry, wako kwa online sio sisi. Bwana asifiwe.
Amen.
Shida ya kanisa inakuanga moja. Watu wenye wanakosea wanakuanga huko nje. Wenye hawana makosa ndio wanasomewanga. Sijui kama unajua hiyo. Bwana apewe sifa.
Ukienda mahali kwingine unasikia mshiriki ameenda. Sasa pastor, washiriki wameenda watatu wanne. Pastor anaanza, mkihama hii kanisa mtakufa. Mkihama hii kanisa wenye walihama walienda pastor. Sisi bado tuko na wewe, si ndio? Sisi ndio shida ya kanisa, lakini Bwana ni mwema. Hallelujah. His mind chose cross over comfort. Mawazo ya Kristo yalichagua msalaba badala ya kuwa na starehe za kuwa Mungu. The mind of Christ will choose cross over my comfort. Mawazo ya Kristo yanachagua msalaba badala ya starehe zangu. His mind chose to surrender over status. Ya kwamba hey, mawazo ya Kristo aliamua kujipeana badala ya kujitambulisha kama mfalme. Unakumbuka pale Getsemane wakati wanakuja kumshika wanajeshi 600 wanakuja kushika Yesu, akiwauliza mnatafuta nani? Wakisema tunatafuta Yesu wa Nazareti, anawaambia ni mimi, wanaanguka. Biblia imenakili ya kwamba aliwauliza mara mbili, akiuliza mnataka kushika nani? Wanasema Yesu, anasema ni mimi, na ni 600, ni battalion ya 600 soldiers wanaanguka. Huyo mtu alikuwa na nguvu kiasi gani? Lakini badala ya hiyo status ya kujionyesha mimi ni simba wa Yuda, mimi ni bwana wa majeshi, mimi ni amri jeshi mkuu, akaamua badala ya hiyo status akaamua kujipeana.
Amen.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Hiyo ndiyo iko ndani yako. Mara ngapi imeamua kujipeana? Na mimi na Mungu asaidie hii Gen Z. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa Gen Z. Mungu awasaidie. There is boldness and courage that you have that is demonic. Watu wanawadanganya, wanawaambia nyinyi mko bold. Watu wanawaambia mko na courage. Sitaki kuongea hiyo maneno leo. Watu wanawaambia you have courage. Unaongelesha kijana Gen Z unamwambia enda uniletee kitu, anakuambia mvua inanyesha. Ati wewe huwezi ona mvua inanyesha. Wacha nikwambie kijana, unajifungia baraka. Si Mungu akusaidie uwe na nia iliyokuwa ndani ya Kristo, yenye aliamua kusurrender badala ya status zake.
Amen.
Hizo boldness watu wanakuanga nao, ati mimi siwezi ulizwa, siwezi kufinyiliwa. There is a time I said here, every time your mind reads in a ring about my light, right yangu, ujue hiyo ni misemo ya kutoka kwa shetani. Lazima usilence that voice. Ni right yangu mimi nikae kwa kisi, pia mimi nimelipa. Onesi mzee wa miaka 80, mzee wa miaka 60 anashinda akifanya fanya hivi kwa basi, wewe umekaa ati ni right yangu nimelipa. Ati alikuwa wapi hakukuja mapema? Wewe unafikiria mzee anaweza enda stage mapema kama wewe? Hey, nimeanza kuingilia watu. Bwana ni mwema. Tunaelewana Gen Z? There is some boldness that the devil has deposited in Gen Z. Usifikirie ni courage na usifikirie ni courage, usifikirie. Na unajua shetani ni mungu wa hii dunia. Anything that he gives you, he will amplify it. Itaonekana so magnificent, itaonekana so beautiful, itaonekana kana iko na sifa nzuri. Lakini Mungu akusaidie, may you overcome that boldness yenye iko na Gen Z in the name of Jesus. Oh, katika jina la Yesu. One or twice tunakuambia wacha kufanya, you don't, usikilizi, usikii, unajifikiria unajua ati hawa watu wananiambia nini, hawa wazee wananiambia nini. That boldness that you have imefungia watu milango mingi. Enda kuongelesha boss, unamuongelesha hivi. Nilikuwa nauliza kama iko kazi ati ni boldness. They have courage. Ukimuuliza anakuambia si hata wewe boss ume pocket. Shindwe mfululizo. Bwana asifiwe.
Amen.
And the second thing, kuna mind ingine shetani amewekea Gen Z inaitwa the mind of entitlement. You think you are entitled to be helped, you are not entitled to anything. Hey. Bwana ni mwema.
Amen.
Hapo Gen Z wakanyamaza. Bwana asifiwe. You are not entitled to anything. You have to work for what you want. Na ndio sababu hata nyumbani ukiitisha mama yako ama baba yako kitu unaitishanga na fujo. You think you are entitled. Kuna mtu mpaka anauliza mama yake, si ulinizaa? Si ulijua nitakuwa na hizi demands? Hey. Ni kama mama yako hakuzaliwa. His mind chose cross over comfort. I can't get the mind of Christ without death to self. Siwezi nikakuwa na nia ya Kristo mtu wangu asipokufa. Hey, Bwana asifiwe.
Amen.
Until the carnal man dies, The mind of Christ cannot be formed in you. Oh, Bwana apewe sifa.
Amen.
Before I proclaim it again, I must ask myself. Ninakimbia kwa sababu ya time. Before I proclaim that I have the mind of Christ, I must ask myself this question. Number one, am I desiring what God desires? Je, kile ambacho ninatamani ni kile ambacho Mungu anatamani? Vile ambavyo ninafanya, hivyo ndivyo ambavyo Mungu angefanya. Kabla sijajidai ya kwamba nia ya Kristo imeumbika ndani yangu, before I proclaim that I'm saved, I must ask myself ya kwamba what I am desiring, is it what God's desire, or I am asking God to bless what I desire? Unajua kuna watu badala ya kuambia Mungu mapenzi yako yatendeke, you are forcing God to bless your desires. Unalazimisha Mungu abariki matamanio, sio matamanio ya Mungu juu ya maisha yako. Unalazimisha Mungu abariki matamanio yako. Kwa sababu unataka black, tall and handsome. Sasa unalazimisha, wewe unalazimisha mpaka unaenda kwa mtu black tall. Hata Mungu akikwambia si huyo, unalazimisha Mungu tubariki huyu kwa sababu unataka. Hey, Bwana asifiwe. I am desiring what God desires, or am I asking God to bless what I desire? The mind of Christ, number one. The mind of Christ lazima ujue ina mambo haya. Nia ya Kristo ina mambo haya. The mind of Christ, number one, is holy. Nia ya Kristo ni kwanza, jambo la kwanza ni nia iliyo takatifu. Ni nia iliyo takatifu na itakuongoza kuishi maisha ya utakatifu. Mtu yoyote aliye na nia ya Kristo anaishi maisha matakatifu. Number two, the mind of Christ is humble. Nia ya Kristo ni nia ya unyenyekevu, ni nia ya unyenyekevu, ni nia ya utiifu, ni nia ambayo imehumble, inanyenyekea na inakubali kufanya mambo. Bwana asifiwe. How many of us are humble? Oh, ni peke yangu. Bwana asifiwe. Wangapi ni wanyenyekevu kwetu? Hallelujah. I am humble, I know. Bwana apewe sifa. And being humble is not doing things out of... See, na wacha nikwambie, unajua sijui time imeenda sasa kuongea mambo mingi. Unajua wakati mwingine tunasema, hey, mimi mtoto wangu, watoto wangu ni watiifu, they are humble to me. Hawa watoto ni kukosa, wamekosa ugali. Make sure wako na ugali yao, wako na mahali pao pa kuishi, ndio tuambie watoto ni watiifu. Sijui kama tumeelewana. Hiyo point yangu imekuja. Watoto, huwezi sema mtu ni humble, ni mnyenyekevu kama huyo mtu anategemea kupata kitu kutoka kwako. Sijui kama nimejieleza vizuri. Baadhi Bwana asifiwe. Baadhi ya wamama wanaonekananga na wamama, Bwana asifiwe, happy Mother's Day. Baadhi ya wamama wanaonekananga kama ni wanyenyekevu kama bado hawajapata pesa zake. Sijui wababa, ninasema ukweli?
Ndio.
Hallelujah. Until huyo mama apate pesa na bado anyenyekee kwa huyo mzee, ndio tunasema huyu mama ni mnyenyekevu. Hallelujah. Lakini kama hujapata pesa bado tunakuangalia. Na kwa sababu Mungu anakupenda, wakati mwingine akiangalia unaona ile kiburi utakuwa nayo, anaamua ukose kuwa na pesa. Sometimes when we lack things, it's not demonic, it's not anything else. Ni Mungu anatupreserve tufike mbinguni. Watu wamekataa kusema amen. Hallelujah.
Amen.
Ati huyo mtu ni mhumble. Watu wengine hapa ni wahumble tu. Mungu akiwainua kidogo nasikia pasi siku hizi niko busy. Hiyo church pasi. Pasi. Bwana asifiwe. Watu wengine ni watakatifu kwa sababu wamekosa. But nia ya Kristo tujue kwanza ni utakatifu. Nia ya Kristo ni upole. Number 3, it is surrendered to the Father. Nia ya Kristo imejipeana kwa Mungu. Nia ya Kristo imejipeana kwa Mungu. Number 4 thing, it is not interested in what feels good, but in what glorifies the Father.
Nia ya Kristo, nirudie namba ngapi? Namba 4. Bwana asifiwe. The mind of Christ, it is not interested in what feels good, but in what glorifies the Father. Ya kwamba nia ya Kristo haitazami kile kitu ambacho ama haifuatilii kitu ambacho kitaifanya isikie vizuri, lakini kinafuatilia kitu ambacho kitatukuza Mungu. Bwana apewe sifa. Unaonanga watu nia ya Kristo. Sijui kama hata wewe unaonanga watu. Yaani ni saa ya praise and worship. Kitu ambacho kinaweza tukuza Mungu, glorify Mungu, ni wakati wakija hapa kabla, kama sasa Saturday usiku, watu wafanye mazoezi na waombe, waitishe uwepo wa Mungu. That one glorifies God. Unaonyesha Mungu, I cannot do without you. I cannot do without your help. Ukikuja usiku, that one we cannot show people wakati ibada inaendelea. Bwana asifiwe. Na watu wengi they are not interested in that. They are interested na wakuja hapa waonekana wakituimbia, basi na Yesu, basi na they are interested in this than what glorifies God. Sijui kama nimeeleweka.
Yes.
Wewe sijui uko pande gani? Many people, they don't want even to be found in prayer, in place of prayer, because in place of prayer God is glorified. Katika sehemu ya maombi Mungu hutukuka. They want to be seen in pulpit preaching. They want to be found in platforms where they are being seen, where their glory is being seen. Wewe unachaguaga gani? Maombi yangu
Yafike
kwako, uliobondeka utadharau
uliobondeka utadharau kiu yangu ni haja yangu
kiu yangu haja yangu nifanane nawe, nifanane nawe.
nifanane nawe.
Wewe unataka mahali unaona kama ni maombi, unataka ile maombi iko, tutakuona. Huwezi kuja hapa uombe peke yako. You want to be seen. Mungu akusaidie. Oh, Mungu atubadilishe basi.
Amen.
Basi Bwana ni mwema. Romans 12:2 nasema ya kwamba be transformed, Warumi 12 mstari wa pili. Be transformed by renewing of your mind. Ya kwamba na mbadilishwe kwa kufanya upya nia yenu. I don't just quote Jesus verses, quote Jesus and verses, I become like him. Sijui kama nimeeleweka. Mimi si mtu wa kutajataja Yesu na kutajataja maandiko, unatunyamazisha na maandiko. Watu wa maandiko mengi, Bwana asifiwe. Sina nia mbaya na mtu yeyote, Bwana asifiwe. I'm just preaching the gospel.
Amen.
Hallelujah. Yaani ukipewa nafasi naambiwa mpendwa tusalimie kwa dakika 5.
Amen.
Kwa hiyo dakika 5 umetutajia verses 10, lakini tukiangalia tabia yako haifanani na Kristo. Hey, Bwana akusaidie. I don't just speak his purity, I must reflect it.
Amen.
Sisemi Mungu, Yesu ni mtakatifu, Yesu ni mtakatifu. Watu wakiniona nitakana waone Yesu ni mtakatifu. Sijui kama tunaelewana.
Amen.
Oh, Bwana apewe sifa.
Amen.
Nikisema Yesu ana huruma wapendwa, lazima watu waone maisha yangu. Pia mimi ninasikilia watu huruma. I don't just desire the power, but I submit to his process. Sitamani tu kuwa na nguvu za kukemea mapepo na nini, lakini pia ninasubmit kwa njia zake na vile anavyoniongoza. Jambo lingine ni kwamba the mind of Christ is not something I say I have. It is something I have, it's something that heaven should recognize in me, on how I think, how I live, how I just. Nitarudia, najua nimeenda mbio, si ndio? Bwana asifiwe. Nia ya Kristo sio kitu yenye mimi ninasema tu niko nayo, lakini ni kitu yenye hata mbingu inajua niko nacho. The mind of Christ is not validated by what I say. It is validated by how I behave. Sijui kama tumeelewana. Nia ya Mungu ndani yangu haitiwi muhuri na vile mimi ninasema niko nayo, lakini inatiwa muhuri na tabia zangu na vile ambavyo mimi ninafanya mambo. Na Mungu atusaidie ya kwamba nia ya Mungu iumbike ndani mwangu.
Amen.
Nia ya Mungu iumbike ndani mwangu.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Wangapi wamesaidika na somo la leo? Wangapi wamepata kitu?
Katika jina la Yesu. Wangapi wanaona tuna makosa yetu tumefanya? Pia mimi niko mahali sina nia ya Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Most of the time I have been, nimekuwa hypocrite, ninasema mambo yenye sina, si ndio? Nimekuwa tuna church language but it has not been in me. Nataka tuamke tuambie Bwana, Lord, we repent. Naomba tu Bwana unisamehe. Naomba unisamehe mahali ambapo Bwana nimekuwa mnafiki. I have been speaking church language and not reflecting your image and not reflecting your mind. Father, I pray that, O King of Glory, you forgive me. Ninaomba unisamehe. Forgive my hypocrisy. Ambia tu Bwana, naomba unisamehe. Samehe unafiki wangu Bwana. Samehe unafiki wangu. Mwambie Bwana is merciful. Mwambie ninakataa kuwa kama wale Mafarisayo.
Oh Bwana, nisamehe katika jina la Yesu.
I refuse to be like those Pharisees ambao Bwana wanakaa kama makaburi, ya kwamba wanapaka tu chokaa nje na ndani ya makaburi hayo kunanuka.
Naomba Bwana ashughulikie Bwana,
Naambie Bwana ninatubu, ninatubu.
Oh Bwana, nisamehe siku hii ya leo, kwa sababu Bwana ya kuliaibisha jina lako, kwa sababu Bwana ya kukosa kutukuza neno lako Bwana katika maisha yangu, katika jina la Yesu Kristo.
Mara nyingi nimesema ya kwamba nina nia yako, mara nyingi nimesema nimeokoka, mara nyingi nimesema ninatembea kama wewe, lakini ukweli Bwana sio hivyo. Matendo yangu yamekuwa tofauti na hiyo, matendo yangu yamekuwa tofauti na hiyo. Mwambie Bwana ninatubu, mwambie He is merciful, yeye ana nguvu, ana rehema, yeye ana huruma nyingi, atakusamehe.
Bwana, siku hii ya leo ninaomba rehema zako naomba Bwana kusamehewa na wewe, maana Bwana tabia zangu hazitambikiki, haziendani na tabia zako.
Damu ya Yesu bado ni fresh, inakusamehe, ina nguvu za kusamehe, ina nguvu za kusamehe. Mwambie Bwana, Lord, I repent, I repent of my hypocrisy, I repent of my hypocrisy.
Siku hii ya leo, maana Bwana umenena na moyo wangu, maana Bwana umenena na kupitia mtumishi wako.
Mwambie Bwana ninaomba, nimesema kwamba mara mingi ninapenda watu, lakini ndani ya moyo wangu sina upendo.
Naomba ya kwamba Bwana ukataya rababushikiteria rimagandarabazarayatega
Bwana ninaomba unisamehe. Mara nyingi nimesema ni vizuri kusamehe, kusaidia maskini, na mimi nimekuwa nikiwafukuza.
naomba ya kwamba Bwana ukanisamehe kwa sababu wakati mwingine nimekuwa na hasira ambayo Bwana sio nia yako.
Mwambie Bwana, Lord, I repent. Katarase paramanda. Mwambie Bwana ninatubu. Mwambie Bwana ninatubu. Mwambie Bwana ninatubu.
Katika jina la Yesu nisamehe Baba yangu, kwa sababu wakati mwingine nimekuwa na kiburi.
Mwambie Bwana ninatubu. Mwambie Bwana ninatubu. Mwambie Bwana ninatubu. Mwambie Bwana ninatubu.
Oh, Jehova Jireh, naomba nikasamehewe na neema yako katika jina la Yesu.
Somebody pray. Mwambie Bwana ninatubu mara zile nimekiri mambo ambayo sifanye. I have confessed things that I am not.
Lokabakantariabosa ribamakantarababutataya rikamakantarababuziataya rushikitiriabosaraba.
I have claimed things that I am not. I have confessed things that I don't do. Mwambie Bwana nimekuwa aibu kwa ajili ufalme huo. Nimefanya ufalme ukatukanwa because I don't walk according to my talk.
Bwana nisamehe kwa ajili ya kuliaibisha neno lako, nisamehe Baba yangu kwa ajili ya kuaibisha kanisa, nisamehe Baba yangu kwa ajili ya kuaibisha maisha yako ya msalaba katika jina la Yesu.
I don't move according to my talk. Mwambie Bwana nisamehe. Mwambie Bwana nisamehe. Somebody repent. Mwambie Bwana, mwambie Bwana nisamehe. Mwambie Bwana nisamehe. Nimefanya jina lako limetukanwa.
Ninatubu siku hii ya leo, ninatubu siku hii ya leo, Bwana wangu na Mungu wangu, naomba unisamehe, naomba unirehemu katika jina la Yesu Kristo.
Nimefanya Yesu ukatukanwa. Nisamehe leo. Ninaomba unisamehe. Ninaomba unisamehe. Tabia yangu imekuaibisha. Jinsi ninavyo behave nyumbani, jinsi ninavyojibu mke wangu, jinsi ninavyojibu mume wangu, jinsi ninavyojibu watoto wangu, imekuwa ni kinyume na vile nimekuwa nikiomba, imekuwa ni kinyume na vile nimekuwa nikikiri.
Ninaomba ya kwamba Bwana, kwa ajili ya tabia zangu nisaidie kubadilisha tabia zangu Bwana, ili mawazo yangu Bwana ifanane na mawazo yako, ifanane na wewe, katika jina la Yesu.
Bwana, ninaomba unisamehe.
Ripabosakata Rekatayarababusia rekikiria tukuria rekitayarababusaya rekatayariatayarima rikiriataya babusha rekaturiataya babuganda.
Nimefanya watoto wangu wamechukia Mungu, nimefanya watoto wangu wamechukia kanisa kwa sababu ya matendo yangu hayaambatani na maneno yangu, hayaambatani na kukiri kwangu. Bwana, ninatubu. Mwambie Bwana nisamehe.
Bwana nisamehe Bwana, ninatubu mbele zako siku hii ya leo, ni kwa sababu Bwana ya vitu ambazo nimeaibisha neno lako, ambapo nimeaibisha hata kazi yako ya msalaba katika jina la Yesu.
Emaze parakatabasea rebazo parakatamanda etezo parakatabazea epaze paramande ekeze paradeshekayanda. Mwambie Bwana ninatubu. Kakatarababozia eketarikaze paramande eso paradea eketarande mazepa ekezo parabazea eketaramande.
Nisamehe siku hii ya leo. Tunasema ya kwamba Bwana wewe uachilie neno lako ili Bwana uweze kutuponya. Ekataya rababusaya lekitirimakanda.
Mwambie Bwana ninatubu.
Na kwa sababu siku hii ya leo umenena na moyo wangu, nisamehe Baba kwa sababu ya tabia ambazo nimefanya na zikakuletea aibu katika jina la Yesu.
Eketeriadezea. Mwambie Bwana nimefanya watu wanakataa kukutii. Mwambie Bwana nimefanya watu wanakataa kukujia. Nimefanya watu wanakataa kukuheshimu. Mwambie Bwana ninatubu.
Ekatayaba rekabazantarababosea rekitirimakaya rekitirimakaturiba ekabakantarabasaya.
Mwambie Bwana ninatubu. In the place of my business, katika sehemu yangu ya biashara nimeongelesha customer vibaya, nimetukana wateja, nimetukana watu.
Bwana nisamehe kwa sababu ya tamaa hii, nisamehe Bwana hata kwa ajili ya kuenenda kwangu, maana sikuwa na kulingana na mapenzi yako Bwana, katika jina la Yesu.
Bwana, inakuwa ni vigumu watu wale kuamini ninakujua. Ninatubu Bwana, ninatubu Bwana, ninatubu Bwana, ninatubu Bwana. Mwambie Bwana tunatubu. Hey, kapase parakataya.
Ekarabasukaba ekabakantarabasiku ekarikayarabasiku.
Mwambie Bwana I repent, I repent, oh Lord. Ekataraze paramanda.
Bwana, tunaomba rehema zako, tunaomba
Iketaze Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Leo Bwana naomba Bwana kutakaswa nawe, naomba
Reketarababoshekataya imazeparakatarabana eketazeparadesea katika jina la Yesu. Etezeparakataramanda reketoria bazeparade ikesoparababoshia akatarabagana. Mwambie Bwana ninatubu, mwambie Bwana ninatubu, mara ile nimetukana watu, mara ile nimejibu watu vibaya, katika jina la Yesu.
Kwa ajili ya kuwa na
Romans 12:2, that be transformed by renewal of your mind. Nataka umwambie Bwana, niumbie mawazo mapya. Mwambie Bwana, niumbie mawazo mapya, niumbie mawazo mapya. Shika kichwa chako, ambia mawazo yangu, nia ya Kristo ingie ndani mwako, nia ya Kristo ingie ndani yako. Kuanzia leo nitawaza kama Yesu, nitawaza kama Kristo. Kuanzia leo nitaona mambo kama Yesu, nitaona mambo kama Kristo, nitasamehe kama Yesu, nitapenda kama Yesu, nitaongea kama Yesu. Hey, mawazo yangu na uumbike upya, na uumbike upya, na uumbike upya, na uumbike upya. My desires will be the desires of the Lord. Hey, nenea kichwa chako, nenea mawazo yako, nenea mawazo yako. Niambie kuanzia leo ninaondoa kila mawazo ya kimwili, kila mawazo ya kidunia, kila mawazo yasiyopendeza Bwana. I rebuke from you my mind. I rebuke from my mind every carnality, every carnality, every carnality, every fleshly desires. I rebuke from my mind. I speak to your mind. Enea hiyo mawazo yako, niambie kuanzia leo. Katara separakata materia desepa. Speak to your mind. Utawaza mambo yaliyo mazuri, utawaza mambo yaliyo wateua, utawaza mambo yaliyo utakatifu, utawaza mambo yaliyo ya kiungu. Ekatara separamande, eketara separabanda, eketarababosea, itepaseparakatarana, eketara separamanda. Enea mawazo yako, niambie kuanzia leo unawaza kama Yesu anavyowaza. Separamanda, enea mawazo yako, niambie kuanzia leo nitanena kama Yesu, nitatembea kama Yesu, nitaishi kama Yesu. Epaseparakataya wetarakatarabana eketarababosea iteria separamanda eseparamanda ekatarabaganda.
Mungu wangu, saidia mawazo yangu kufanya mapenzi yako katika jina la Yesu.